Muhurumie na huyo mtu, ni mtu wako, ni mtu wako Mungu, msaidie ili atoke. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Na leo siku hebu njoo ndugu yangu, njoo, njoo, njoo. Wangapi walimuona huyu ndugu? Nilipomuona nikaambiwa habari zake. Nilipokutana naye nililia machozi. Asifiwe Yesu. Naona anatembea amelewa, ana viatu, watu wanacheka. Nililia sana, nikasema Mungu wangu, naomba unihurumie. Mimi ninaungama kwa ajili ya watu wa Israeli. Samehe mtu huyu. Ipo siku moja atarudi kundini, maana Mungu hafurahii kufa kwake mtu mwovu. Nikasema Mungu, namshukuru Mungu, anaendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilikaa muda mrefu, hata mke wake ni shahidi. Kila wakati napiga simu, yuko wapi? Natafuta, utafikiri nimemzaa mimi kimwili. Bwana Yesu atusaidie. Hakuna hata mmoja. Usipochunga ulimi wako, usipoangalia ulimi wako, huwezi kumuona Mungu. Huwezi. Hebu tuangalie hii mbingu ni ya nani? Humu duniani tunapita, mapito yasipite. Kuna mwingine alioa mwanamke, anaona mke wake hafai, ni mwembamba, anaona wanawake wanene, sasa ndiye anafurahia. Mimi huyu mwanamke wangu anatengeneza mbinu, kwanza ni mwehu, mimi huyu hamna, Bwana hajanionyesha huyu, nilimuoa tu kwenye upaganini, natafuta mwingine. Wewe ipo siku hakuna mwanamke mnene wala mwembamba, wote wakirizika ni wanene, wote wakipungukiwa ni wembamba. Hakuna mwanaume mwembamba wala mnene, wote waweze kuwa wanene, waweze kuwa wembamba. Kuna mwanaume mrefu na mwanaume mfupi, kuna mwanamke mrefu na mwanaume mfupi, lakini hakuna mwanamke mwembamba. Unaweza kushangaa liko kama sindano ukalikuta liko hivyo. Ulimi matatizo yake. Hebu angalia unapotembea. Ni watu wangapi mmewakosesha mbingu? Ni watu wangapi mmewakosesha mambo ya Mungu? Asifiwe Yesu. Siku moja, haleluya, kuna kijana mmoja alitoka, nikakutana naye. Mimi nakwambia nina huruma kama Mungu alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine unaweza nikamaliza wiki hata sijaongea familia yangu, naongea watu. Watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini watu hao watasema maneno mabaya. Na ndio maana nikakwambia siku kwamba mimi sina adui. Adui wangu ndio kwa maadui wa Mungu. Basi. Haleluya. Nimeenda katika safari nilipotoka ni mbali wapendwa. Amen. Usimseme jirani yako wala usimseme ndugu yako vibaya. Muombee maisha mazuri. Bwana anaweza kutengeneza. Niliwaambia katika Mungu anamuuliza. Usije ukajivuna kwa sababu ukitembea lipstick sijui nini zinafanya kazi. Usije ukajivuna kwa sababu hujapata kazi. Nasema cha kujivunia mno. Yesu ameingia ndani yako. Ametawala mambo yako yote. Ipo siku. Ipo siku. Yaani tujivunie kuwa na Yesu. Mimi nilimwambia kwa kazi ninayoifanya, atakaye nilaumu anilaumu, atakaye nisema vibaya niseme vibaya, lakini miaka 30 na kitu kwenda 40 nimtumikia Mungu, nimemuona Bwana akitenda kazi, nimemuona Yesu akitenda miujiza. Haleluya! Angalia ndugu yako, angalia mambo yako, angalia, usimtende dhambi hata jirani yako, usimtende dhambi hata mtumwa mwenzako, usimtende dhambi mtu awaye yeyote. Ipo siku tutasimama na kujibu, kila mmoja atasema haleluya. Nikakutana siku moja hapa, wanakumbuka kuna bajaji ilileta mgonjwa. Siku moja nikakutana naye, nikasema nini? Ameshapagawa.
Usijali. Usitumie akili nyingi kuliko nguvu ya Mungu. Nakwambia usitumie akili nyingi. Ndio au wamepitwa na wakati. Na ndio maana niliwaambia wale waliozaliwa miaka ya 60 kuja 70 na wale waliozaliwa 2000 kuja 2019 ni tofauti.
Amen.
Tofauti.
Amen.
Leo mtoto anaenda shule anakuambia ya shule.
Amen.
Anaenda ananusa kwa ameweka vitabu hapa, humu anataji. Mwalimu na siku kama ya mwanafunzi wako utamwambia nini? Mwalimu mdogo hivi, baba nimeanza kukusaidia. Kwa sababu maadili, na ndio maana nikawaambia sikilizeni, haleluya. Asomaye na fahamu. Nikawaambia wanawake waliookoka hakuna haja ya kudai haki ya wanawake. Haki yako umepewa na Mungu Bwana. Haki yako umepewa na Mungu. Usiungane na wapagani kudai haki yako. Haki yako nataka haki. Haki yako umepewa na Mungu. Maandiko matakatifu yanaeleza haki ya mwanamke na haki ya mwanamume. Usiende zeeni, zeeni ukoo wa watu waende wengine. Simama na Mungu wako. Tunakwenda kudai haki ya wanawake. Unataka ubebe zetu? Uendeshe katapia? Halo? Asifiwe Yesu. Huo ni mfumo. Mfumo. Leo utaona vijana wanavyotembea. Wanadundika. Wananyong'onea. Sisi zamani tulikuwa tunatembea na nidhamu. Hata salimia sasa hivi. Kama vitu wetu. Unamshika na aseme amo baba. Zamani ngoja niwaambie, watu walikuwa watu sasa hivi nyumbani hawapo. Anaondoka asubuhi saa 10 umelala. Baba, mama umekaje? Ambia baba mimi naenda kazini. Nakuta anafungua mlango nje. Umetoka nakwambia mama yako mgonjwa, baba yako mgonjwa. Yesu kazi walikuwa salama kuwasalimia. Washauri vijana watoto mnapoamka hata kama ni saa 2 unaenda sio hapo. Sema hivi, baba shikamoo. Umeamkaje leo? Afya ni njema. So, umemaliza. Mama, muulize mama unaendeleaje? Mna mipango gani? Watoto sisi tunauliza nyumbani. Baba leo tuna kazi gani ya kufanya? Anakwambia mwanangu leo pumzikeni. Tukushaka ndio kile. Sasa tunaenda. Na mkienda kule walikuwa wametupa masaa ya kula. Wanakwambia ukifika saa 6 ujaje, hadi utakuja. Kwa hiyo ikifika saa 5:18 hivi unaanza kujiongea kama ulikuwa mbali. Ile saa 6 tu unajenga kumekaa. Unapiga kumaliza kupiga huyo akubali. Na kwenda unauliza bwana vipi leo? Leo. Nimeathirika kwa ugonjwa wa HIV, lakini ninachokiomba Yesu amenitokea wakati wa usiku, amesema ukienda mahali pale wakishaweka mikono unapona. Najisikia kupona, akazunguka akazunguka, najisikia kupona. Ni mwaka wa 9 wamepima, Bwana amempona. Bwana aweza kukuponya, Bwana aweza kukusamehe. Wala usiogope. Shida ni nini Bwana? Shida ni nini wewe? Shida ni nini? Unaogopa ogopa tu. Unakaa kama mtu asiyekuwa. Yesu aweza kukuponya. Amini tu. Unajitosheleza. Haleluya. Yesu aweza kukuponya. Yesu aweza kuondoa katika shida ulionayo. Ili mradi uhudhurie ibada.